Mwigizaji WEMA SEPETU amelazimika kujitokeza hadharani na kukanusha taarifa za uongo zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii, na taarifa hizo zikidai kuwa amefariki dunia. Na taarifa hizo zilienezwa kwa kutumia picha iliyodukuliwa kwa kutumia template ya taarifa za habari za Millard Ayo, yani Ayo TV pamoja na millardayo.com, jambo lililowashtua mashabiki wanaofuatilia kazi zake na kuwahuzunisha pia mashabiki wake wengi. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, WEMA SEPETU ameandika kwa mshangao mkubwa, nikimnukuu, anasema, "Kumbe nimefariki na sijui, whoever that made this, Mungu anakuona," na akilaani pia vikali kitendo hicho cha upotoshaji. Pia aliongeza kuwa taarifa hizo ni za uongo, yani ni fake news na zinaweza kuumiza watu wanaompenda. So hii ni moja kati ya taarifa ambayo of course imezua headlines sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia WEMA SEPETU ni moja kati ya mwanadada ambaye anafuatiliwa zaidi sana hapa Tanzania katika karia yake ya uigizaji na biashara zake zingine ambazo anazifanya siku zote na tunazifahamu. So wengi walishtushwa na taarifa hii mwanzoni ya kusemekana kuwa WEMA SEPETU amefariki dunia huku akiwa bado yupo hai, lakini pia binafsi amekuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na hii taarifa feki ambayo imesambazwa kupitia mitandao ya kijamii, na wengi wanashutumu kile ambacho yule aliyehusika kuedit picha hiyo na kuweza kuiposti katika mitandao yake ya kijamii kutaarifu umma kwamba Millard Ayo pamoja na Ayo TV wameweza kuripoti taarifa hiyo kuwa WEMA SEPETU amefariki wakati si sahihi. So na wewe pia unayefuatilia video hii, kama ni miongoni mwa wale mliopata taarifa hii kuwa WEMA SEPETU amefariki, si kweli, taarifa hii ipuuzwe kabisa. Na hii hapa ni MONI TV Online. Mimi naitwa Moni himself Mr. Kodi 133 mvuvi wa burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kusubscribe my YouTube channel na kuwa familia ya MONI TV Online kwa taarifa zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa za kiburudani, siasa, michezo na makala tofauti tofauti utazipata hapa hapa ndani ya MONI TV Online.